Zimetapakaa chumbani hadi sebuleni.
Mkuta mtoto ameshaanguka, yuko pale, amechinjwa, kachinjwa mpaka koromeo. Namuona yule mtoto ana damu katapakaa, akiongea hapa kwa kuwa amekatwa ile anakoroma na damu zinatoka. Majina naitwa Rehema Luanja au maarufu huku natumika kama Rehema Ngulume. Mimi ni jirani wa Mama Maliki. Kwangu hapo ilikuwa mida kama saa 12 Mama Erika akanipigia simu, naye ni jirani, huku analia, Darema njoo, Darema njoo, kuna mtoto kachinjwa. Nikamwambia unasemaje? Njoo njoo mpigie na mjumbe. Mimi alipomaliza tu kunipigia nikampigia simu mjumbe, bwana njoo, kuna mtoto kachinjwa huku na mimi nakuja eneo la tukio. Kweli nimefika hadi hapo, haikupita muda sana na mama mtu naye akaingia. Lakini tukamkuta mtoto ameshaanguka, yuko pale, amechinjwa, kachinjwa mpaka koromeo, ameshamchinja. Ni mtoto mdogo tu wa miaka ni sita sio nani. Tunamfahamu na yule dada tunamfahamu. Yule mama akawa analia kwa sababu nilimkuta ndo alianza kuona tukio. Wakati yeye alikuwa anasema anaenda kanisani, yuko na watoto wake. Maliki alikuwa ametoka sasa ndo anakimbia, nafikiri sijui alimponyoka dada au sijui ilikuwaje, akawaona wenzake akamkimbilia akamshika sweta. Watoto kugeuka kumuona ana damu, wakavua na viatu wakakimbia, wakawa wanakimbia. Mama mtu akawa anashangaa mbona wanakimbia, naye kugeuka anaona mtoto wake ana damu. Kumwangalia hivi anamuona yule mtoto ana damu katapakaa, akiongea hapa kwa kuwa amekatwa ile anakoroma na damu zinatoka. Yule mtoto akampa mkono Mama Erika. Mama Erika naye akampa mkono. Amepata kama anabumbuazi. Huyu ni binadamu? Ni mtoto wa nani, ametokea wapi? Baadaye akamuuliza, imekuwaje? Umefanyaje? Mtoto akasema dada akanichinja. Alimwambia dada akanichinja. Kwa hiyo Mama Erika naye akachanganyikiwa. Akamwacha akawa anapiga kelele, anaenda hapo nyumbani hapo kwa Eliza. Akawa anamuita Eliza, akatokea kuna kaka mmoja Bushiri na fundi. Nao akashuka. Ndio kumwanga sasa mtoto si washani. Na sisi hapo ndio tulikuwa tumeshafika, lakini mtoto ameanguka. Bahati nzuri na mama yake akafika. Alipata tu ujasiri kwa kweli, hakulia sijui labda. Akamchota mtoto wake, akamtia kwenye pikipiki kumkimbiza hospitali. Si, hata lakini ninavyomjua Shani sijawahi kusikia. Na yule binti kila siku anakuja dukani kwangu na alikuja dukani hakuonyesha kitu chochote, siku zote anatuamkia. Yani kulikuwa hatujawahi kusikia kesi yoyote kwa sababu msichana anateswa au vipi, wala hatujawahi kusikia. Kwa kweli hiki kitendo cha jana kimetuogopesha na kutustaabisha sana. Mwenyezi Mungu, hawa wasichana tunaowachukua kiukweli, labda tujue stori zao, labda alishapata dalili za ugonjwa nini, maana yani hatuelewi ni sijui kitu gani kimemkumba. Kwa hiyo tufuatilie wasichana vizuri kupitia wazazi wao, sio hao wasichana wa madalali tu umeletewa, hujui anatoka wapi. Hiyo naona tujifunze sana wamama. Mimi mwenyewe binafsi imeniogopesha sana. Hata leo nikitaka mdada lazima nijue kule ilipotokea. Sijui nisemaje, lakini sielewi. Nafikiri huyu dada alimwamini sana mpaka anadika kumwachia mtoto wake, anamwachia nyumba yake, na hajaja leo. Toka mwezi wa 12 huyu dada yupo tunamuona. Hatujawahi kusikia kitu chochote. Kwa hiyo sasa sielewi ni pepo, sio ni shetani, ni sielewi.
Kwa jina anaitwa Abdalla Shabani Mazome, mjumbe wa shina namba 13 tawi la Chaurembo Goba. Mimi mchana wa jana nilikuwa na kikao na bodaboda mtaani kwangu. Kwa hiyo nilikaa kuanzia saa 6 mpaka saa 10. Baada ya hapo nikasema siwezi tena kurudi kwenye shughuli zangu za kawaida. Nikarudi ndani kujipumzisha. Kama saa 12 na dakika 10 nikapigiwa simu na jirani hapa. Ni mjumbe mstaafu wa siku nyingi. Akaniambia, mjumbe njoo, kuna mtu amechinjwa mtaani. Nikamwambia wapi tena? Huko si kwa Msauzi, si wapi hapo? Nikamwambia okay sawa nakuja. Basi kuna kijana wangu mmoja pale akasema baba imekuwaje? Nikamwambia toke twende zetu. Bahati nzuri nikakuta pikipiki hapo nikachukua. Wakati tunakuja eneo la tukio tukakuta bodaboda imembeba majeruhi ambao ni mtoto na mama mtu. Kwa hiyo ilibidi mimi nisifike tena eneo la tukio, ilibidi nigeuze kituo cha kwanza kukimbilia kituoni. Kufika kituoni najaribu kuulizia pale, akasema bwana watu hawajafika, kwa sababu mimi mawazo yangu nilikuwa najua watafika polisi kupata PST. Kumbe wao walienda hospitali moja inaitwa BNB. Basi nilipowapigia hapo tukaenda BNB tukakuta hali mbaya, wakasema tafuteni gari ili kusudi apelekwe hospitali kubwa, maana hali imekuwa mbaya.
Basi mimi ni washauri waliokuwepo kasema tutafute gari. Baada ya kutafuta gari, mimi nikatoka tena na baba wa mjeruhiwa. Nikasema hebu twende kituoni tukachukue PF3 kwa sababu namna gani. Basi tukatoka, mama mmoja akatupa msaada wa gari, tukaenda mpaka kituoni. Kufika kituoni tukatoa maelezo, wakatugia PFC na mama mmoja shuhuda ambaye alikuwepo pale walisema basi huyu atabaki kidogo ili tuweze kupata chanzo na uhalisia wa tukio. Sasa mimi niwaambie waliokuwepo, nikamwambia nyinyi nendeni hangaikeni na mambo mengine, nyinyi acheni niwe na mama hapa. Basi ilibidi wao wengine tukagawanyika pale, mimi nikabaki kituoni. Baada ya kubaki kituoni, polisi wakaniambia tukitoka hapa tutaenda kwenye eneo la tukio. Basi walipotoka hapo wao wakaenda Muhimbili huko, mimi nikachukua na askari wawili tukaja mpaka eneo la tukio ambao tuko sasa hapa. Kuja hapa tukajaribu kuangalia kwa kweli katika sehemu iliyofanyika hilo tukio tuliingia watu watatu, nilikuwa mimi na maaskari wawili. Hali ilikuwa inatisha ndani. Hali ilikuwa inatisha kiasi kwamba kama una moyo mwepesi huwezi hata kula kitu. Damu, chumba, vyumba vyote vimetapakaa. Tulipotoka tukajaribu kuangalia michirizi ya damu, tukaenda mpaka nyumba jirani yule mtoto alikokuwa anahangaika kujinusuru. Tukapata taarifa kwa binti mmoja tena wa kazi, naye akatupa baadhi ya taarifa. Tulipotoka tu nyumba ziko jirani, akasema yeye baada ya kutoka hapo kuna nyumba aliwafuata mama fulani. Baada ya kufika pale kwa mama, wakasema majeruhi alichukuliwa hapa. Basi tukapata manani pale, polisi wakachukua kisu kile ambacho alichofanyia uhalifu, tukatoka tukaachana hapo. Na leo tena hapa ndio bado maafisa wa upelelezi waliniita mimi, nimekuja kuwaleta eneo la tukio. Watu ambao tuko ngazi ya serikali eneo la chini huku, sijui wananchi wanadharau sijui namna gani. Watu wanaweza kuchukua wapangaji wanaingia kwenye nyumba zao bila kupata taarifa. Watu wanachukua wafanyakazi wa ndani bila sisi kupata taarifa. Mimi msichana alikuwa simfahamu, nimeona kwenye picha tu. Umeona? Nilikuwa namfahamu ni baba wa huyo mjeruhiwa na mama, lakini wewe sikujua kama walikuwa wanafanya kazi yoyote. Mimi wito wangu kwa wananchi, japokuwa sisi tuko chini, yetu wajaribu, yani tuwe tunajaribu angalau kupata historia fupi kama kuna mtu unaishi naye au mfanyakazi, ambie kidogo itasaidia kupunguza vitu kama hivi. Kwa sababu hali kwa kweli inatisha.
Nilipopigiwa simu niliambiwa nirudi haraka nyumbani, hakuna mtu, nje kuangalia mazingira. Nilipofika hapa nyumbani mlangoni nikaanza kuzikuta damu. Sikuwahi kuingia ndani, nikapigiwa tena simu nikaambiwa niende nyumba ya jirani nikafuate ufunguo. Nilipofika kule nikaambiwa nisichukue ufunguo, nisubirie polisi wanakuja. Nikakaa, walipokuja polisi wakachukua, wakapewa wao ufunguo pamoja na simu ya huyo mdada. Tukaongozana tukaja hapa nyumbani. Tulipofika nikapewa mimi ufunguo, nikafungua mlango, tukaanza kuingia ndani na polisi. Kuingia ndani ndo tunakuta damu na kisu, damu zimetapakaa chumbani hadi sebuleni, hadi nje mlangoni.
Wewe ulipotoka asubuhi ulimkuta au ule uliachana naye maki dada?
Asubuhi mimi nilipotoka asubuhi nilimwacha hapa nyumbani, alimpeleka mtoto shule akarudi, nikamwacha hapa nyumbani anapika, nikaondoka.
Na kulikuwa kuna ugomvi wowote labda ndani pengine kati ya yeye na kaka yako pengine?
Hamna ugomvi wowote. Kaka naye, kaka anatoka hapa saa 10 anaondoka kazini. Wifi anatoka saa 12 anaondoka kazini. Mimi natoka saa 1 naondoka kazini. Mchana alikuja kuniletea chakula, akakaa tukapiga piga stori hadi saa 9, saa 10 kasoro akatoka kule akaja nyumbani, kwa sababu huyo mtoto anatoka shule saa 10 anarudi nyumbani. Ndio hivyo aliporudi huku, kilichoendelea tena hapo mimi ndo sikujua ilikuwaje hadi akanani akachukua maamuzi hayo ya kutaka kumuua.
Na ni vitu vyote kachukua.
Ameacha nguo zake, hela yake akiyolipwa ameiacha, viatu hajachukua vyote ameviacha.
Naitwa Mustafa Rashid Mponda, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Goba. Nilipokea taarifa ya meseji kutoka kwa Rashid Makinda ambaye ni mjomba au kwa upande mwingine ni mwananchi. Nilipokea meseji hiyo ni saa 3 kama na dakika 10 asubuhi. Baada ya kupokea hiyo meseji, basi nikaona niendelee na utaratibu wa kuja kuangalia tukio namna lilivyotokea. Nimefika nyumbani, kwa bahati mbaya au mzuri sikuwakuta wazazi, ikimaanisha kuwa baba na mama, lakini tumewakuta majirani na tumemkuta binti ambaye anaitwa Asia ambaye amejitambulisha kama shangazi wa mtoto ambaye aliofanyiwa tukio Mtoto aliyofanyiwa tukio ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 6 ambaye aliofanya tukio ni mdada wa kazi, kwa taarifa ambazo nimezipata kupitia kwa binti huyu hapa, yani shangazi wa mtoto, kwamba umri wake unakadiriwa ni miaka 19, lakini ni mtu ambaye amedumu hapa kwa muda usiopungua kwa maelezo si chini ya miezi 6, ambayo akiwa kama mfanyakazi wa ndani. Lakini tukio namna lilivyotokea hatujapata muda sahihi, lakini kwa binti ya kazi alisema yeye alisikia taarifa hizi kwenye saa 1, na alipofika hapa alikuta tukio hilo tayari limeshajitokeza na kumkuta anko wake akiwa amefanyiwa tukio la kikatili. Kwa hiyo mpaka sasa mtoto yupo katika hospitali ya Muhimbili anaendelea na matibabu. Kwa ni jambo la kikatili sana. Kwanza tuwe na witu, lakini pia tuwe na hofu ya Mungu, kwa sababu hayo yote yanafanyika kwa sababu watu wametoka katika kuwa na hofu ya Mungu. Lakini wito wangu kwa wananchi wangu wa mtaa wa Goba na sehemu nyinginezo, kutambua watu ambao tunawachukua, tunaoishi nao, wanatokea wapi, wenyeji wa mkoa gani, na katika maisha yao na malezi yao waliolelewa huko wanatokea kwenye familia zipi. Lakini tusichukue tu wadada wa kazi kwa kuwakuta mitaani, au mtu anakuja anaomba kazi nao ukajua kwamba ni mtu sahihi, ni mtu ambaye anahitaji kazi. Hii ni changamoto. Hii leo laiti kama tungekuwa tunafahamu vizuri binti ametokea wapi, inasemekana ametoka Kigoma, lakini nani aliyomleta hapa? Tungeweza kuanza kudili na mtu aliyomleta hapa. Lakini siku hizi kuna makampuni ambayo yanachukua wadada kutoka mikoani. Mtu unapotaka mfanyakazi wa ndani unakwenda kwenye kampuni unaomba mfanyakazi. Nafikiri tukitumia hiyo kitu pia inaweza ikatusaidia sana, kwa sababu kampuni kwanza itakuwa ni sehemu ya wadhamini, lakini pia namna mwenendo mzima wa maisha ya ndani ya kila siku. Leo tumefika hapa kwa sababu familia tukuikuta, lakini tungeweza kupata background ya maisha yao wanaoishi, ingeweza kutuletea picha halisi walikuwa wanaishi naye vipi dada wa kazi. Inawezekana maisha yao yalikuwa mazuri au inawezekana maisha yao hayakuwa mazuri. Lakini wito wangu kwa watu wote wanaoishi na wadada wa kazi ndani, tuwachukulie si kama wafanyakazi, bali tuwachukulie ni sehemu ya familia zetu. Tuchukulie kama unapoishi na mtoto wa kaka, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto, kwa sababu tunawapa majukumu makubwa. Jukumu la kwanza tunawapa kubaki na nyumba zetu, lakini pili wanabaki na familia zetu. Lakini inawezekana pia ni sehemu ya wao wakiwa kama ndio waandalizi wakuu wa chakula cha nyumbani. Kwa hiyo tukiishi nao vizuri na tukiwaonesha upendo, inawezekana changamoto ndogo ndogo nyingine hazitojitokeza.